Kwa jina naitwa Magwi Nyang'ombe Itembe, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mkazi wa Tarime. Leo siku ya Jumapili nimefika hapa kwa sababu kuna watu hapa walipata majanga ya moto. Kama mnavyoweza kuangalia, vibanda hivi viliharibiwa sana na shoti ya umeme kwa taarifa ambazo nilipewa, japo nilikuwa niko mbali kishughuli, lakini baada ya kuguswa ikaonekana kwamba watu vitu vyao vimeharibika sana. Kuna frame moja ambao naambiwa mfanyabiashara mmoja alipoteza karibia kila kitu, hakuweza kuokoa chochote kile, lakini pia ukiangalia hali ya frame zenyewe zimeharibika sana. Kwa hiyo mimi kama miongoni mwa watu ambao ni wadau wa maendeleo nikaguswa na hili jambo. Hawa ni ndugu zetu, hawa ni dada zetu, wengine ni mama zetu. Sasa nikaona kwamba iko haja ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo kwa kile ambacho nimeguswa, mimi binafsi nimejitolea kukarabati hizi frame, nimeprovide material yote yenye thamani ya shilingi milioni 2 ambayo naamini kwamba baada ya kutuma fundi hapa amefanya tathmini na akatupa idadi ya material ambayo inahitajika na tumeweza kuyanunua yote. Kwa hiyo siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kukabidhi kwa hawa mama, nikihakikisha kwamba muda mchache baada ya hapa nadhani kwa kesho tu fundi ataanza kazi. Kwa hiyo mpaka gharama za fundi zote nitagharamia. Kwa hiyo mama hawa muda sio mrefu wataanza shughuli zao. Kwa hiyo natoa wito pia kwa wenzangu, mtu yote ambaye ni mdau wa maendeleo anajiona kwamba ana nafasi ya kufanya chochote kwa hawa mama. Hawa mama wana uhitaji, wamepata majanga, hawana watu wengine wa kuwasaidia tofauti na sisi ambao tunaguswa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi kwamba anaguswa kwa namna nyingine, aje awasaidie kwa namna atakavyoona anaguswa yeye. Baadhi waliokoa vitu na baadhi hawakuokoa vitu. Kwa hiyo naamini kwamba hawa ni wahitaji na wana mahitaji mengine. Mimi kwa nafasi yangu nimeweza kufanya hili, kuweza kukarabati hizi frame, kuzirudisha katika hali ambazo zilikuwa awali, ili waweze kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo hilo ndio limeleta hapa, na mimi niwatakie tu kila laheri. Baada ya frame hizi kukamilika, basi waendelee na shughuli zao, kwa sababu tunaamini kwamba hapa ndipo walipokuwa wanapata riziki yao ya kila siku. Kwa hiyo kwa majanga hayo waliopata ni kama kila kitu kimesimama, hawawezi kuprovide kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo kwa kuweza kulifanya hili, tunaamini kwamba watarudi katika shughuli zao na maisha mengine yataendelea. Pamoja na kwamba nimeweza kutoa vifaa vya milioni 2 kwa ajili ya karabati frame hizi, lakini kumbuka awali nilisema kuna moja ambaye niliambiwa kwamba alipoteza kila kitu, hakuweza kuokoa chochote kile. Kwa hiyo kwa imani hiyo, kuamini kwamba yeye hata vibanda hivi vikarabatiwa hatoweza kurejesha mtaji wake. Hivyo basi nimejitolea kumkabidhi shilingi milioni 1 ili aweze kuendelea na shughuli zake.
Jina naitwa Boki Wambura Mwita. Nilipigiwa simu mida ya saa 8 kuwa tumepata shoti ya umeme. Kwa kweli nilipofika hapa sikuokoa kitu chochote. Nawashukuru mabodaboda walitusaidia, na pia namshukuru huyu kijana aliyokuja kutuwezesha. Tunashukuru sana na Mungu amzidishie alipotoa. Tunaomba wengine watusaidie, watutie nguvu. Tuna mikopo mbalimbali kwenye vikundi, kwenye benki. Tunaomba aliyoguswa na hili jambo atusaidie.
Anastasia Maximilian Kilati. Siku ya tarehe 23 saa 8 alfajiri nilipigiwa simu kwamba kuna moto unawaka eneo hili. Kiukweli tumefika hapa kwenye saa 9, maana nilipigiwa simu ilikuwa saa 8 na dakika 56. Kufikia saa 9 kama na robo nilikuwa nimeshafika hapa. Bahati nzuri tulikuja tukakuta kuna baadhi ya watu wameshaokoa. Kiukweli shukrani zangu za dhati kabisa, kwanza ni washukuru bodaboda walioweka ushirikiano mkubwa wakishirikiana na mtu mmoja anaitwa Bobby ambaye walijitahidi sana na maaskari. Baadhi tulikuja tukakuta japo moto unaendelea kuwaka, baadhi ya vitu vichache vilikuwa vimeokolewa. Kiukweli kwa hilo nashukuru sana na kuwarudishia heshima kabisa bodaboda, wamefanya jambo kubwa sana, maana labda hata vichache vilivyookolewa visingeweza kuokolewa pasipokuwa na ushirikiano wao. Lakini bado niendelee kurudisha shukrani zangu za dhati kwa huyu mjasiriamali ambaye ameguswa kipekee kabisa, maana tangu tukio limetokea hatukupata mtu yeyote ambaye amefika na kutupa pole. Wengine walichukulia ni hali ya kawaida, lakini watu wana mikopo, watu biashara hizi tulikuwa tunazitegemea kwa ajili ya watoto. Ninamshukuru sana huyu kijana ambaye amekuja, binafsi ndio nimemuona leo, ameguswa, amekuja kutushika mkono. Tunamshukuru sana, tunamwombea Mwenyezi Mungu ambariki, na wengine wakiguswa kama huyu alivyoguswa bado tutawarudishia sifa na utukufu, kwa sababu yeye amefanya kwa nafasi yake, lakini hazuii na wengine kufanya.
Ambao wanaweza kufanya. Lakini kipekee tunamshukuru sana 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 kwa sababu mimi na kama siku 3 nilikuwa nimelala nalia tu tangu tukio limetokea. Mtu anaweza akachukulia kawaida, lakini ukikosa ofisi, hata ukiunguliwa nyumba wakakwambia tumeokoa kitu fulani, ila huna ofisi ambao unaitegemea kwa ajili ya watoto, lazima ujisikie vibaya. Kipekee namrudishia sifa, namrudishia shukrani. Mungu wa mbinguni ambariki pale alipotoa akamuongezee zaidi. Mungu ambariki sana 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 na anamtakia kila laheri. Mara anapotoka hapa, Mungu wa mbinguni amtangulie.
Kichichi Marwa. Hao kina mama walioko hapa waliunguliwa na vibanda hivi mnavyoviona kama ulivyofika. Lakini mimi kama kuibua hoja ili wakina mama wawezeshwe na Mama Samia Suluhu Hassan, tuamini vijana wetu wana uwezo wa kufanya maendeleo. Baada ya kuingia kwenye mitandao na kusema hao mama wasaidiwe, kuna mjasiriamali amefika hapa ambao ni kijana wetu hapa Tarime, amesoma hapa hapa Tarime, wazazi wake wako hapa hapa Tarime, anafanya kazi. Lakini baada ya kuona kilio hiki ameamua kusafiri safari mpaka kwenye eneo hili. Kama unavyoona ameshakabidhi mabati hapa ya kutosha. Umeshaona hapa kuna mbao za kutosha. Hivi karibuni utaona kuna sementi hapo za kutosha na matofali yako hapa ya kutosha. Lengo ni kuinua hao kina mama kwa wapate namna kujiwezesha, kwa sababu hii ilikuwa ni kazi ngumu sana mpaka hivi vibanda kuunguliwa na vitu kuunguliwa. Kwa hiyo mimi nimshukuru mjasiriamali huyu, lazima nimtaje. Ni kijana wetu anaitwa Magwi Itembe, kwao kijijini huko Magoto, anafanya kazi kule Morogoro, yuko kwenye majukumu. Lakini tuwapendekeze na vijana wengine wanaonuiwa kutusaidia sisi watu wa Tarime. Kwa hiyo nichukue haki hii siku ya leo kumtambua Magwi kama mtu aliyenuiwa kuwasaidia wajasiriamali wa Tarime wanapopata majanga kama haya. Mungu ambariki, amuongezee siku za kuishi na siku zake za kufanya kazi. Kwa hiyo tuamini vijana wetu, tunao kweli kweli wenye elimu, wenye uwezo wa kufanya kazi.